Marudio ya makala yaliyokujia hapo jana, mwandishi wetu wa Turkana Cheboit Emmanuel anamwangazia Reuben Kerio ambaye ni fundi wa kutengeneza simu pamoja na redio licha ya kwamba yeye ni kipofu.
Ni Reuben Kerio maarufu Manru mwenye umri wa miaka 42 akiwa nyumbani kwake Kalemorok, Turkana Kusini. Reuben hana uwezo wa kuona tangu utotoni, hali yake ikianza baada ya kupatwa na ugonjwa wa macho.
Na kwa muda wote nimejaribu kwenda kwa hospitali lakini sijaweza kufaulu. Baada ya hapo nikaweza kuingia shule ya wasioona St. Francis School for the Blind Kapenguria kwa muda wa miaka 8, nikahitimu nikamaliza. Kisha nikaondoka nikaenda shule pia ya wasioona ya Thika High School for the Blind.
Licha ya kukosa uwezo wa kuona, Reuben ni fundi hodari wa vifaa vya kielektroniki hapa Kalemorok. Anapata wateja kutoka sehemu mbalimbali wanaotaka kuundiwa vifaa vyao. Kazi hii anaifanyia ndani ya chumba chake. Nilimpata hapa akiwa kazini. Simu hii iko na hitilafu. Anaifungua kwa utaratibu kutumia vifaa vyake, anaifuta kwa ustadi na kuirekebisha kisha kubadilisha vifaa kuukuu kama mtu aliye na macho. Kwa muda wa dakika kadhaa hapa simu imewaka.
Nilijipata tu niko na ujuzi, na ujuzi huu ndio bado ninatumia hadi leo hii. Mimi huweza kurekebisha simu, redio na vifaa vyote vya elektroniki.
Kulingana na Reuben, amefanya kazi hii kwa muda wa miaka 12 sasa, japo changamoto hazikosi.
Niliweza kuibiwa na watu ambao sikuweza kuwafahamu mara mbili mfululizo. Niliweza kupoteza vitu vingi, haswa simu ambazo zilikuwa nimeshazirekebisha. Niliweza kupoteza pia vifaa vya kufungulia simu, yani screwdrivers. Niliweza kupoteza mita zile za kupima. Papa hapo mimi nikawa kwamba nguvu zangu zimeishia hapo, kwani waliniibia vitu ambavyo vilikuja vikanigharimu.
Sasa kwa saa hii tunashangaa wanaenda kumuibia, wanamuibia kipofu. Hiyo ni laana kwa Mungu kabisa.
Mbali na kutengeneza simu, yeye pia hurekebisha redio zilizoharibika pamoja na kutengeneza kufuli.
Halafu na hizi matashi pia inatengeneza, na hata tunashangaa hii mtu kama huyu na hana macho na haangalii, tunashangaa huyu mtu anatengeneza hii vitu ni kwa namna gani?
Matumaini ya Reuben yakiwa angalau kutambuliwa na shirika linaloshughulikia walemavu ili anufaike na mpango huu wa serikali.
Ombi langu kwa hisani wote wale walio na mioyo mizuri waweze kunisupport ili nikaweze kupata mtaji wa kuanzisha tena kazi hii, kwani ni kazi ambayo iko katika damu yangu ambayo sioni kama naweza kuisahau wala kuiacha.
Chambelecho wahenga, ulemavu si kilema. Licha ya ukosefu wa kuweza kuona, Reuben Kerio maarufu Manru ameweza kujibidisha na kupata tonge lake kwa kuunda simu ya wakazi katika eneo hili la Kalemorok. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kalemorok, eneo bunge la Turkana Kusini.